Asubuhi ya leo natamani kuzungumuza neno kidogo ambalo niliandika, ninasema wakati wa giza ama giza linapotawala. Ujumbe wa leo nasema giza linapotawala. Giza ni neno tunaweza pata katika Biblia nzima. Na Biblia inapozungumzia giza ni usemi wa kibiblia, ni namna ya kusema kwa mifano ya kibiblia ama kwa picha ya kibiblia, kama vile wanasema ni metaphor. Ni namna ya kuzungumza kitu kwa kuficha ama kuzungumzia kitu kingine ambacho kimefichwa. Alafu Biblia inaongea giza ikimaanisha kitu fulani. Bwana asifiwe. Mara nyingi Biblia inaposema giza, mara nyingi inamaanisha mateso makubwa, wakati wa mateso. Kuna mara nyingine Biblia inamaanisha dhambi katika maisha ya mwamini. Wakati wa giza katika Biblia mara ni wakati wa kifo, au ni wakati mwamini ama Mkristo ametengwa na Mungu. Ni kutengwa na Mungu, mtu anahisi yuko mbali na Mungu. Biblia mara nyingi naikompare kwa namna ya metaphor kama ni wakati wa giza. Haleluya, haleluya. Lakini yale mambo yote sitayazungumzia, nitazungumzia giza kama wakati wa mateso makubwa. Biblia inasema ya kwamba Bwana wetu Yesu alipokufa giza likatawala dunia. Haikukuwa giza ya picha tena, lakini ilikuwa picha halisi, ilikuwa picha ya kweli, ilikuwa giza ambayo ilionekana. Biblia inasema, mtu mmoja katika Biblia inasema, nilipotazamia nuru giza ilitokea. C'est-à-dire alipotazamia Mungu amuokoe, Mungu amutoshe katika mateso, giza ama mateso ikazidi sana. Haleluya. Na Isaya ni mmoja wapo manabii waliotabiri wakihimiza watu wamrudilie Mungu. Ni mmoja wapo manabii Mungu alitumia ili Mungu afikishe ujumbe wake kwa watu. Mungu alipotaka kusema na watu, alitumia watu fulani ili afikie wanadamu. Na mmoja wao ilikuwa ni nabii Isaya. Na Isaya sura 40 ni sura ya mateso, ni chapitre ya souffrance. Ni wakati Israeli wako katika confusion. Wanaanza sema Mungu ametuacha. Walipitia njia na mateso magumu. Isaya akakuja na ujumbe wa faraja. Na zaidi ukianza Isaya sura 14 mstari wa kwanza anasema, muwafariji watu wangu, muwafariji watu wangu. Haleluya. Ni kusema hata giza linapotawala tunamwabudu Mungu anayefariji watu wake hata katika giza. Anamwambia Isaya, peleka ujumbe huu kwa watu hao ambao wameteseka, kwa watu hao wanaolia, kwa watu hao ambao wamepoteza matumaini. Isaya tabiri, anasema mfariji watu wangu. Watu wakasema, tutafarijikaje ikiwa tunateseka, ikiwa tumepotea, giza limetawala, hatujui tufanye nini? Isaya anapofika ku verse 29 anawaambia, Mungu munayemwamini, Mungu munayemwabudu, Mungu munayemtumikia, Mungu munayemtolea sadaka usiku na mchana, ni Mungu ambaye anawapa nguvu wenye kuzimia roho. Haleluya. Haleluya. Aseme Mungu wa mababu zenu, Mungu muliyempokea, Mungu ambaye amewaita mumfuate, ni Mungu ambaye anawapa nguvu wenye kuzimia roho, anawaongezea uwezo wale wasiokuwa na nguvu. Wakati wa giza ni wakati mgumu katika maisha ya mwamini. Na katika Biblia tunaona watu wengi walipitia giza. Abrahamu alipitia muda wa giza, Sara alipitia muda wa giza, Yesu Bwana wetu alipitia muda wa giza. Kila mtu aliyetembea na Mungu kulikuwa muda kama giza inatawala. Muda wa giza ni muda wa confusion. Ni muda ambao hata ni vigumu kusikia Mungu. Muda wa giza watu wengi hata umwacha Mungu wanaenda mbali. Muda wa giza ni muda wa machozi. Muda wa giza ni muda wa upotevu. Ni muda wa udanganyifu. Bwana tusaidie. Katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura 3 mstari ule wa kwanza hadi wa pili inasema hivi. Huyu ni mtu anaelia kwa Bwana kuhusu mateso ya watu wake. Waandishi na wasomi wa Biblia wanaamini ni Yeremia alikuwa anaomboleza. Katika sura ya 3 au maombolezo yake ya 3 mstari wa kwanza inasema, mimi ni mtu aliyeona mateso kwa fimbo ya ghadhabu yake. Mstari wa pili, wanao Biblia mbalimbali hawaandike sura mbili, lakini ni sura ya pili inasema ameniongoza Mungu, hapana shetani. Wanazungumzia Mungu hapa. Aseme ameniongoza na kunitembeza katika giza, wala si katika nuru. Wakati Yeremia anakompare mateso wanayoipitia Israeli, katika maombolezo yake anasema nimeona mateso kwa macho yangu, na huyu Mungu amenitembeza katika giza wala si katika nuru. Bwana tusaidie. Haleluya. Kitabu cha Ayubu 30:25. Ayubu sura 30 mstari wake wa 25, Biblia inasema hivi. Anasema, sikulia kwa ajili yake aliye katika taabu, nafsi yangu haikuhuzunishwa kwa ajili ya wenye hitaji. Wakati nilipotazamia wema, halafu mabaya yamenikujia. Matumbo yangu yanatokota wala hayapumziki. Siku za mateso zimekuja juu yangu. Huyu naye ni Ayubu, anasema nimetembea na Mungu, nimemwabudu Mungu, nimemtumikia Mungu, na wakati watu walilia katika mateso niliwajia kuwa msaada. Mbona nilisaidia wajane? Mbona nilisaidia mayatima? Mbona nilisaidia wenye mahitaji? Mbona nilitembea na Mungu? Nini kilienda vibaya? Bwana tusaidie. Haleluya. Kitu cha kwanza, kila giza katika maisha yako haimaanishi ni dhambi, haimaanishi ni resulta ya dhambi. Haleluya. Ni kweli dhambi huleta giza katika maisha ya Mkristo, lakini sio kila giza ni matokeo ya dhambi. Kuna watu walitembea na Mungu lakini maisha yao yakawa ni machungu. Kuna watu waliamini Mungu, ile kuamini Mungu ikaleta resulta ya machungu. Ayubu anasema mbona nilisaidia wanyonge, kwa nini ninaona mateso haya? Mpaka Ayubu anakompare mateso anayopitia, anasema inatokotisha tumbo yangu, inafanya butumbutumbu itikisike. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu katika kitabu cha Isaya anaambia Isaya, muwafariji watu wangu. Mpendwa, tunamwamini Mungu anayefariji watu wake, na Mungu ana metode zake zenye anatumia kufariji watu wake. Mungu anajua namna atakufariji. Mungu anajua namna atakutosha machozi. Mungu anajua njia atapitia kusudi akufikie. Haleluya, haleluya. Mungu anajua namna atafanya kusudi ajibu maombi yako. Giza likatawala katika nyumba ya Abrahamu na Sara. Sara akasema, inawezekanaje sisi tulio katika ahadi na agano za Mungu tukose watoto? Giza inapotawala inaweza tuma mtu Ashakie na ajiswali maswali mengi kuhusu imani yake, kuhusu mahusiano yake na Mungu na kuhusu hata nguvu za Mungu anayeokoa. Wanapoimba kwamba Mungu ana uwezo, Mungu anaweza, Mungu anaokoa, tunaamini. Lakini wakati wa giza, kuna giza linadumu, linabaki pale. Kuna giza linatawala. Ayubu anasema, mbona nilisaidia watu, mbona nilitenda mema, kwa nini giza linatawala mpaka tumbo yangu inatokota? Ni kwa sababu wakati wa giza ni wakati wa kulia, ni wakati wa majuto, ni wakati hata wa upotevu ama confusion, ni wakati ambao hata msaada hautoke mbinguni na msaada hautoke duniani, unabaki wewe mwenyewe. Bwana sifiwe. Lengo langu katika mahubiri haya sio kusifu giza, lakini nataka ni msifu Mungu kupitia mahubiri haya anayefariji watu wake na kuleta nuru katika giza la watu wake. Haleluya. Bwana wetu katika kitabu cha Mathayo sura 27 mstari 45, Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani, toka saa 6 ya mchana giza ilitawala dunia. Ilikuwa ni confusion. Giza inatawala. Haikukuwa giza metaphor, haikukuwa giza ya mfano, haikukuwa giza ya kuongea, ilikuwa giza ambayo inaonekana. Mwana wa Mungu mtukufu, giza ikatawala. Haleluya. Haleluya. Lakini hata kama giza ilitawala, lakini hata kama giza ilionekana, lakini hata kama giza lilikuwa na Yesu akafa na akazikwa, Mungu akasimama kumfufua. Haleluya. Hata kama alikuwa kwenye kaburi siku 3, Mungu alisimama akamfufua. Katika hadithi za Wayahudi wanaamini hivi, mtu akikufa ni siku 3 na siku ya 4 ule mtu anakuwa decompose. Katika hadithi za Wayahudi kuna kitabu anaitwa Talmud, ni kitabu cha hadithi na tradisio ya Wayahudi. Wanaamini kwamba kuna wale waliamini kwamba mtu akikufa kuhani mkubwa na uwezo wa kukuya hata kumfufua kabla ya siku 4, lakini kisha fika siku 4 hawezi fufuka tena. Edaire ndio maana Yesu aliambia alisema akaseme Lazaro atafufuka. Badadake wakamwambia imekuwa siku 4, kwa sababu msosiete juive, kwa Wayahudi kulikuwa watu wanaamini ya kwamba ukiwa na mafuta ya ukuhani unaweza fufua hata mtu mwenye amekufa panda 3 jours, lakini kisha fika siku 4, haleluya, hawezi mfufua. Maria akasema haiwezekani na kuwa siku 4. Lakini hata kama ilipita ikapita na mpango ya wanadamu, Mungu akasimama akamfufua, kwa sababu yeye ni nuru katika giza. Haleluya. Bwana wetu alipitia giza. Bwana wetu aliona machungu. Bwana wetu aliona mateso. Yeye aliye Bwana na Mwokozi akalia kwenye msalaba. Mbingu zilikuwa zinaangalia. Kitu cha kushangaza ni kwamba tunapopitia wakati wa giza, hata mbingu hutuangalia. Hata Mungu huwa kama hajali. Siku moja Yesu yuko anatembea na wanafunzi na zoruba ikaingia. Biblia inasema maji kaanza piga, chombo kikayumba. Biblia inasema Yesu alikuwa analala. Nani anaweza lala mzaruba? Haleluya. Haleluya. Nani anaweza lala wakati mawimbi yanatisha? Nani anaweza lala wakati hali ni ngumu? Nimeona watu wanashindwa kulala sababu ya magonjwa. Nimeona watu wanashindwa kulala sababu mke wako amekusumbua. Nimeona watu wanashindwa kulala sababu ya shida kidogo, lakini zoruba ilipiga, Bwana kalala. Tafsiri ya Biblia za zamani nasema hivi, Kiswahili ya zamani anasema wanafunzi wakamwamsha wakasema, Bwana, haujali kwamba tunapotea? Haujiinquiète, haujisoucie, eske maisha yetu haina valeur mbele yako? Haleluya. Ilikuwa ni wakati wa giza. Haleluya. Bwana kaamka kwa sababu yeye ni Bwana wa nuru, akatangaza neno na shwari karudi kwenye bahari. Lakini yule aliyeponya watu, yule aliyetuliza bahari, yule aliyeleta faraja kwa watu, siku moja akajikutana msalabani. Anaanza lia, Eloi Eloi lama sabachthani. Watu wakamziaki. Mungu hakujibu. Malaika hawakuintervenir, mitume walikuwa hawako, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa giza. Wakati wa giza watu watakuacha. Wakati wa giza utatafuta msaada, watu haitakuwa. Wakati wa giza utajiuliza nuru ya Mungu iko wapi? Haleluya. Lakini Mungu anamwambia Isaya, ambia watu wangu wafarijike, kwa sababu mimi ni Mungu ninaiwapa watu nguvu. Na hata kama giza likitawala, wale walioningojea watapata nguvu mpya. Haleluya. Ikafika asubuhi moja, Hagari ambaye alizali Ismaeli, asubuhi ikafikia akajikutana kwa mjangwa na mtoto wake kumgongo. Kijana, Biblia inamuita ni kijana, alikuwa anatembea naye. Kuna siku mambo yanaweza badilika. Kuna siku unaweza jikutana haujue tena uko wapi. Kuna siku unaweza ita berger na anasema sijue tufanye nini. Kuna siku wale watoto na walea wanaweza kukuvuruga. Kuna siku unaweza jiuliza, huu bwana njoo aliniowaka kweli? Kuna siku unaweza jiuliza, eske nilisomaka? Kuna siku ya taabu. Kuna siku ya machozi. Kuna siku ya kulia. Kuna siku ya majuto. Kuna siku giza linatawala. Kuna siku mwana wa Mungu mtakatifu anasema Eloi Eloi. Kuna siku. Haleluya. Kuna siku. Kila nchi na siku yake ya mateso. Kila foyer na siku yake ya uchungu. Kila kanisa lina siku yake ya giza. Kila mwanadamu na siku yake ya uchungu. Kuna siku Mungu anaweza kuweka mbele ya hiyo siku, anakuweka wazi, unajikutana ni wewe mwenyewe. Bwana tusaidie. Haleluya. Kuna siku naweza fanyia watu mikate, wanakula na wanashiba, wanasema huyu ni mfalme. Na kuna siku inakubidi wewe msalaba wako wewe mwenyewe. Kuna siku Petro anaweza simamisha kiwete, wanasema Mungu ametujia. Na kuna siku wazee wanakaa wanasema tuue wakina Petro. Hagari alikuwa amezaa mtoto akajiona ni mama, akafurahi, nyimbo zikaimbwa. Siku moja ikafika, giza likamwingilia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 21 mstari wake wa 14. Mwanzo 21:14 inasema hivi. Tuanze 12. Mungu akamwambia Abrahamu, lisiwe zito kwa macho yako kwa sababu ya kijana na kwa sababu ya kijakazi wako, na kwa maneno yote ambayo Sara alikwambia usikilize sauti yake, kwa sababu katika Isaka uzao wako taitwa, na mwana wa kijakazi vile vile nitafanya taifa kwa sababu yeye ni uzao wako. 14 nasema hivi. Abrahamu akaamka asubuhi mapema, akatoa mkate na chupa ya maji, akampa Hagari akimtia begani, na mtoto akamruhusu. Akakwenda.
Sikiliza, sikiliza. Hagari akahangaika katika jangwa la Beersheba na maji yalikwisha ndani ya chupa. Akatupa mtoto chini ya kijiti kimoja, naye alikwenda akakaa chini mbali naye kama utupo wa upinde, kwa sababu alisema nisione kufa kwa mtoto. Akakaa mbele yake, akapaza sauti, akalia. Hii ndio niko naita giza. Haleluya. Alikuwa vizuri katika nyumba, alikuwa na maji, alikuwa na mtoto, alikuwa na mkate, lakini kwa dakika fulani tu mambo yote yakakatika. Kuna kwa wakati vinafika vile. Haleluya. Kuna kwa wakati wengi uko na pana order, wengi uko naongoza watu, wengi uko naambia watu watafanya nini, wengi uko decide nani atapokea na nani hatapokea. Kuna wakati ndio unaweza decide nani ataimba na nani hataimba. Kuna wakati unaweza decide nani atahubiri, nani hatahubiri. Kuna wakati unaweza decide nani ataishi, nani hataishi. Kuna wakati giza hutokea, mambo yanaharibika. Biblia inasema akalia, akakaa mbali na mtoto, akalia kwa sababu uchungu ilimzidi. Sasa swali ni kusema utafanya nini unapojikuta katika muda wa giza? Haleluya. Haleluya. Siko nazungumzia hii matatizo ya kawaida, lakini utafanya nini wakati giza litakapotawala, wakati mateso yatakapokufunika, wakati zoruba itapiga huku na kule? Haleluya. Haleluya. Na unaanza sema Mungu ametuambia tutapanda kama tai, mbona mabawa zimekatika? Utafanya nini? Haleluya. Kitu cha kwanza cha Mkristo ni kumtazamia Mungu aliyemuumba wake. Ni kumwekea matumaini Mungu aliyemuumba na aliyemuokoa. Kwa sababu Mungu ni tumaini lako. Haleluya. Waliopita mbele yetu wamesema mambo yote ya dunia ni ubatili. Kitakachobaki ni wewe na Mungu, na nuru yake imo ndani yako. Hata giza linapotawala, kuna wakati Mungu anasimama anaichamusha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninabaki na verse mbili. Verse ya kwanza iko katika Mika. Mika sura 7 mstari wa 8. Ukianza mstari wa 7 inasema hivi, Mika 7:7, lakini mimi nitatazamia Bwana, nitangojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Kisha anasema usifurahi juu yangu ee adui yangu. Wakati ninapoanguka nitasimama tena. Nikikaa katika giza, Bwana atakuwa nuru yangu. Amen. Haleluya. Kumbe kuna wakati mtu anaweza anguka. Kumbe kuna wakati mtu anaweza kuwa katika giza na yuko na Mungu. Kumbe kuna wakati nchi inaweza amini Mungu lakini inapitia turbulence. Kumbe kuna wakati mtu anaweza hubiri lakini maisha yake yakawa mazito. Kumbe kuna wakati unaweza toa moja ya kumi unasema mbona nimekuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini giza likatawala. Haleluya. Mika anasema kwa verse zile za kwanza anasema msitumainie watu wa nyumba zenu, kwa sababu baba na mwana watagongana, binti na mama watagongana, lakini mimi nitamtumainia Bwana Mungu wangu. Katika giza lako mtumainie Bwana. Neno kumtumainia Mungu ni neno tunasemaka tu kwa kuongea. Haleluya. Na mara nyingi ni rahisi kuliongea kama giza liagonga kumulango yako. Bwana asifiwe. Wala tu kama tuko hivi, sisi ni ndugu, ni jamaa. Unaweza ita Sulemani nisaidie, na mimi nakuja kukusaidia.
Unaweza sema ninatumainia Mungu, ni rahisi. Lakini kuna siku hiyo neno Mungu anataka livae mwili. Haleluya. Kumtumainia Mungu ni kusema nimeisha nguvu, Mungu nimefikia mwisho, kama uniokoe nimekwisha. Ni neno ya kwanza. Neno la pili, kutumainia Mungu ni kusema sitakosa na sitatenda dhambi, ninamngojea Mungu aweze kuniokoa. Nebukadneza akasema kama msipoabudu mtachomwa. Wale watu wakasema Mungu tunamwabudu atatuokoa, na kama hatuokoe hatutaabudu. Ile ndio kutumainia Mungu. Haleluya. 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 Kama unasikia Mungu anasema wanaonitumainia watapanda kama tai, ni kusema walishuka kwanza, ni kusema walikanyagwa, ni kusema walisiakiwa, ni kusema walionewa, walikuwa mconfusion, giza iliwatawala mpaka Mungu akakuja kuwasaidia. Haiko mabawa yako, ni Mungu anakupa. Haleluya. Na anakupa namna gani? Kwa sababu ulimungojea. Walipokukanyanga, ulipoishiwa, ulimungojea. Haleluya. Haleluya. Acha neno la kusema kumtumainia Mungu kwa kusema tu. Kuna wakati shetani atagonga kumulango wake anasema nione jinsi unamtumainia Mungu. Ndio ile alimwambia shetani Yesu aseme no, geuza ili jiwe liwe mkate. Yesu angelifanya, angelitimiza mapenzi ya shetani. Na mara nyingi wakati wa giza wengi wetu tunatimizaka mapenzi ya shetani. Na unaweza anza kula na inageuka mkate unakula, lakini uko na ikula mu mapenzi ya shetani. Sasa Mungu anasema kama ukimngojea ataleta mkate ambaye atakusimamisha na kukuinua kama tai. Haleluya. Ujumbe wangu ni kwamba usiache imani, usimwache Mungu, usikufuru Mungu, vumilia hayo unayopitia. Mungu tunamwabudu ni Mungu wa nuru. Haleluya. Jambo la kwanza ni kumtumainia. Jambo la pili ni kumungojea katika sifa na shukrani. Haleluya. Wakati wa giza ni wakati wa frustration, ni wakati wa mateso, ni wakati nafsi haiwezi kuimba. Nyimbo ni expression ya moyo, ni usemi wa moyo, namna moyo inafurahi. Unaanza sema maneno, wanadamu wanaiweka mu lyrics kwa masemi ya wimbo. Haleluya. Sasa giza inapotawala inakuwa kama inagunja moyo wetu, furaha inapotea, hata kuimba inakuwa vigumu. Lakini watu walio wa kiroho, giza linapotawala wanamngojea Mungu katika kusifu na kushukuru. Haleluya. Ukianza jilamento utakufa mbio. Haleluya. Haleluya. Hii lamentation ya Jeremie haiko ndio lamentation. Hii lamentation ya Jeremie ni prière ya kinabii. Lakini lamentation mimi nasema ni ile watu wanashutumu, wanalia. Mtu wa Mungu humungojea Mungu katika nyimbo za saburi na shukrani. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, Paulo na Sila wanafungwa na wakati wa usiku. Wakati wa usiku ni wakati gani? Wakati wa usiku ni wakati gani? Haleluya. Biblia inasema ilipotimia usiku wakaanza kuimba. Wakaanza kushangilia. Mbingu zikasikia, zikashuka. Haleluya. Na minyororo ikakatika. Jifunze kumwimbia Mungu katika mateso yako. Jifunze kumshukuru Mungu katika giza lako. Yeye atatokea kama nuru katika giza lako. Haleluya. Nimepitia mengi sana, lakini wakati fulani tulikuwa na ndugu Tresoro kwa masomo, nikagonjwa.
Na natire yangu nakuwa kama mtu wa kucheka na kufurahi. Na hata niko mateso na naweza cheka, unaweza siteseke. Nikamwambia ndugu, mimi nagonjwa sana na mimi naona ninakufa karibu. Akawaza niko nafahamu za. Nikamwambia ninajua ninakufa kabisa. Na niliona kabisa kuna wakati unaweza na kifo kinakukaribia. Haleluya. Nikamwambia niko na suemo ya mtu mwanatakufa. Sueni moyo. Usisumbue watu, na siku nikikufa sema nimekufa mzuri. Sasa yakawaza niko na ziaki tunacheka. Akasema no ndugu, hawezi vile vile tunahubiria kifo tubiishi nini na nini. Nikamwambia mambo mengi nimesha yaishi, ninakufa. Niko mgonjwa kabisa. Na waza aliamini kama niko mgonjwa wakati tulienda kwa hospitali na wanganga waliogopa. Si ni kweli ndugu? Kuna wakati wanganga nao wanaogopa bina bapita. Haleluya. Akiba alikuwa wananitobola niko nacheka. Na mimi nawaza niko sawa ama. Haleluya. Tena Uganda wana tabia, unaweza kufa na saa kwa kukufa iyafika. Namna gani? Ukienda kwa hospitali, kila serumu wanakutia pale pale, wanaenda mu biro wanaandika resi wanakutilia pale. Si ni vile ndugu? Mimi nalala hivi Nasema simwache kwanza, zitaongeza tena niende mbio. Sasa ifale wasukume mbio mbio zishe. Please nesha please, wanarudia wanaongeza resi, wanaongeza. Haleluya. Haleluya. Unaita kunyumba unasikia wapi? Nikamwambia ndugu, usite mtu na usiambie mtu kama nikikufa amina. Amen. Lakini mimi natoka kanisa, no niliita mzee nikamwambia sasa ulimuita nini unamsumbua mzee wa watu? Niko nataka sema nini? Wakati wa giza ni wakati wa frustration. Ni wakati moyo wa mwanadamu unashindwa kuvumilia. Ni wakati nafsi inakataa kupambana, kwa sababu nafsi inatumika katika ulimwengu wa roho. Mambo nafunguka na muda naenda. Nafsi ya mwanadamu inatumika katika ulimwengu wa roho. Giza linapotawala ni ulimwengu wa roho inakushambulia, unashindwa kupambana. Kenye kinakulibere ni nyimbo za shukrani. Kenye kinakutia nguvu ni nyimbo za sifa. Haleluya. Kenye kinakuinua tena kutoka chini kupanda munivo spiritual ya nafsi yako ni wakati unaanza mtukuza Mungu. Haleluya. Kusifu na kushukuru ni kutangaza ushindi dhidi ya giza linalotawala. Neno la mwisho, Mungu anapoona sifa zako, Mungu anapoona shukrani yako, Mungu anapoona attitude yako, anakuja kukemea lile giza. Utasema anafanyaka je? Niko na response. Katika Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Mwanzo sura 1:1 hadi 3. Biblia inasema katika mwanzo Mungu akaumba mbingu na dunia. Si tunajua ile yote. Haleluya. Biblia inasema giza lilikuwa linatawala juu ya ardhi. Nini litawala? Nini litawala? Haleluya. Mteolojia tunaita kao, periode ya kao. Giza ilitawala. Angalia, Mungu anaumba, Mungu yuko anatengeneza, lakini giza linatawala. Usimkufuru Mungu juu ya giza. Giza inafunikaka kitu fulani. Giza ilifunika mambo ya siku 7 yenye Mungu anaiko anatayarisha. Giza kalifunika. Giza ilifunika uzuri wa mwanga, jua na kila kitu. Giza ikafunika. Kitu kinachonishangaza, Biblia inasema Roho wa Bwana alitulia juu ya maji. Nauliza Mungu, Roho wako iko pale, koma giza inaweza tawala tena? Haleluya. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 7, Mungu, mstari wa 3 unasema Mungu akasema na nuru iwe. Mpepude Mungu akalibere neno. Wapendwa, giza linapotawala, kenye kinashindaka giza ni neno la Mungu. Haleluya.
Yule mtu akasema mtumishi wangu ni mgonjwa, Bwana njoo mponye. Yesu iko naenda, iko naenda. Ule mtu akasema usikuye, sema neno. Haleluya. Sema neno. Kuna watu walisema neno, nikona letre zangu zikakuwa sinye. Kuna watu walisema neno, nikona mimi naingia mumulango wenyewe sikuweza ingia ndani. Kuna mtu alisema neno, niko na ubiri. Haleluya. Neno ni ufungulivu. Kama wanadamu wanaweza sema neno, unapita fasi. Neno la Mungu lina uwezo kukemea giza. Haleluya. Usikompromet neno la Mungu sababu ya giza. Mungu ana uwezo wa kukemea giza kupitia neno lake. Usiende kwa wafumu sababu ya giza. Oh, jamaa tulikuwa kaya wafumu, wanaenda kwa mfumo wa nguvu. Hapana, unaviagrave. Giza lilipotawala, Bwana akasema nuru iwe. Nuru ilikatalaka. Nuru ilikatalaka. Ilitokeaka. Ilitokeaka wapi? Muneno. Haleluya. Haleluya. Neno iko kama vile bule ama iko za vile kabumbu ya wokovu. Mungu anapolitupa linaleta ufungulivu na nuru inatokea. Haleluya. Ukiacha kumsifu Mungu, ukiacha kumwabudu Mungu, ukiacha kumupa Mungu shukrani, giza litakumeza. Giza la Kongo litakumeza. Giza la Goma litakumeza. Biblia inasema wale wanaongojea Bwana, wale ndio wanapata nguvu mpya. Faites attention. Habakusema bale wenye wanaenda kanisani. Haleluya. Wale wanaomngojea Bwana ndio wanapata nguvu mpya. Katika giza lao walimsifu Mungu. Hawakujilamante, hawakulialia, hawakulaani wengine, walimtazamia Bwana. Paulo na Sila waliposifu, walipoabudu, mbingu zikashuka, minyororo ikafunguka. Meshake na wengine walipoimba na kusifu, Mungu akaneutralize nguvu za moto. Maombi yangu ni kwamba Mungu aliye nuru ya kweli akutanane na giza lako. Maombi yangu ni kwamba Mungu aliye na nuru ya kweli aruhusu neno lake katika giza la maisha yako. Haleluya. Kwa sababu yeye ni nuru. Tukimungojea, tukimusifu, tukimwabudu, tukiwa waaminifu, tukimtazamia, atatuinua, atatupa mabawa, atatupandisha, atatutia nguvu. Tusipomngojea, tusipomwamini, tusipomtumainia, hili neno la kupanda hatutaliexperimente. Haleluya. Bwana anasema asubuhi ya leo, farijika. Katika Isaya sura 40 mstari wa kwanza anasema farijika. Farijika, haleluya. Farijika. Kufarijika ni kusema nina Mungu, haikasolisha biona, haikasabilisha pita, lakini farijika. Bwana atubariki. Bwana tuinue.
Hallelujah.
Bwana tuangazie.
Hallelujah.
Bwana tufariji. Bwana tutie nguvu. Bwana tupandishe. Zaidi ya yote nuru yake ingae katika giza letu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana. Katika giza njiani tutaamini tu, muda kitambo na tena jua litaangaa, mbingu zikiondoka,
Nchi
nchi ikitoweka, aminiye ataona
ahadi
ahadi Asante Mungu Baba kwa ujumbe wa leo. Wako wengi ambao wanatembea katika shida, matatizo. Ondoa giza kati yetu, zaidi giza ya dhambi isionekane kati yetu. Ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, nuru yako ituangazie. Huu ndio wakati tunakumbuka wanaopita katika vipindi vizito vizito, wanaopita katika jangwa. Wewe ni Mungu ambaye tukitegemea unapasua njia mahali hakuna njia, unatenda muujiza mahali mwanadamu ameshindwa. Unabaki Mungu hai mwenye uwezo, mamlaka. Kwa neno unatenda. Sema neno, wana wako waishi upya. Nchi yetu tunaiweka mikononi mwako. Ni siku nyingi tumeishi giza, lakini asante kwa neno lako, maana uko Mungu ambaye ukinena nuru inatokea. Amani yako itawale nchi nzima. Jina lako liendelee kutukuzwa katika nchi nzima. Tunakumbuka jamaa ambazo zilifika zikingoja kwako mabadiliko, zikingoja kwako ufungulivu, zikingoja kwako miujiza. Kupitia neno lako, tenda kazi ndani ya maisha yao, wapate la kushuhudia siku kwa siku. Tunabariki mwalimu wetu, Roho Mtakatifu aendelee kumtumia, na Roho ambaye ni mwalimu wa kweli aendelee kututafsiri mapenzi yako na kutufariji na kututia nguvu, ili tupige vita vyema, tukutegemee na tuwe na mwisho mzuri. Kwa vigelegele tunashangilia neno la Bwana. Amen. Amen.